Sasa kuna story mimi nilipata. Ama vipi?
Yes.
Kaambiwa oh, lembo na best yangu aitwa nani?
Mhm.
Nimemsahau jina lake. Ambia oh, mita basi una yule dogo yule.
Ndio.
Kuna mzee fulani anaitwa nani?
Mhm.
Anaitwa nani jina la babako?
Anaitwa Kajego, jina ambalo Kajego.
Kajego, kuna mzee fulani anaitwa Kaje, mzee fulani anaitwa Kajego.
Kajego. Mm.
Huyo mzee alikufa alafu akafufuka, mtoto wake ni yule best yako ambaye anakuja pale studio.
Mm. Akafufuka.
Umeelewa? Ndo sasa ndio nimekuita, ushaona sasa.
Kabisa. Kabisa.
Sasa nataka kujua, pole lakini.
Ah,
Hiyo story pia chekesha yani kidogo.
ni hivyo, ni hivyo.
Sasa hebu nielezee yani kama ulikuwa uko mdogo wewe ama ulikuwaje hiyo kitu kilitokea?
Mimi nilikuwa najifahamu, sikuwa kwa mdogo mpaka lile tendo likaliona.
Tuseme ulikuwa kana miaka mingapi wewe?
Mimi hapo nilikuwa na kama miaka 13, mtu ambaye nilikuwa najielewa na ndo nikaona kisa cha kwamba babangu afe na afufuke. Yeah.
Sasa ngoja kuulize kitu. Sasa before babako afe.
Ndio. Ehe.
Niambie nini ilitokea. Mwanzo hebu ngoja waambie wale watazamaji wangu ama vipi babako aitwa nani nani ili waelewe yani.
Mm. Maweni kule wanamtambua jina hili hili la utani kwa sababu ni jina lake la kazi.
Kajego.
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 Yeye kazi zake Kajego, kitambo amuite Kajego ni kwa sababu ya hilo kufa na kufufuka. Ushapata kufa na kufufuka, ushapata.
Oh, lakini jina lake hasa aitwa nani?
Sasa jina lake yeye yuaitwa Katana. Ushapata.
Aitwa Katana.
Yuaitwa Katana.
Sasa umesikia? Yaani budako aitwa Katana kabisa.
Yuaitwa Katana.
Lakini ile jina Kajego babako alilipata baada alipokufa na kufufuka.
Eh, eh, na kufufuka kabisa.
Hebu niambie alikuwa na nini? Alikuwaje mpaka akafa?
Kisa kilikuwa hivi. Sisi baada ya kutoka mtaa wa Nate kuelekea maeneo ya Chonyi kule cha Simba.
Yaani ngoja, mlikuwa mwishi Nati Maweni hapa Malindi. Alafu mkagura mkaenda Chonyi.
Tukaenda Chonyi ambapo ndiko alikuwa amezaliwa tu baba huku huyo tunayemtaka Jego sasa.
Ehe. Oh, kwenda kwa babake mzazi huko.
Ameenda kwa babake mzazi kule. Ushapata.
Okay. Ambaye kwa babu yenu.
Sisi nazo pia kwa babu yetu sisi sasa ushapata.
Okay. Ilikuwaje mpaka akafa? Kwanza alikuwa na homa ama alikuwa vipi?
Ah ah.
Yaani alikuwa vipi mpaka akafa?
Ilikuwa hana homa. Sisi tulimzoea kama alikuwa ni mtu.
Sasa ilikuwa ni huko Chonyi ama alikufia Ehe.
Chonyi, Chonyi, si ndani ya Malindi, Chonyi.
Chonyi.
Ndani ya Chonyi cha Simba pale kwa Bulusaji, ama ukipenda unapita kwa Majedi.
Ehe.
Ushapata?
Hebu ngoja uelezee kidogo watazamaji hapo Chonyi ni mji gani, ni kijiji gani?
Oh, okay, sawa.
Hebu tueleze Wachonyi waelewe.
Kwa wale Wachonyi, pengine nikisema kwamba Wachonyi ukitoka cha Simba pale, ukitoka cha Simba shika rodi ya kwenda Kolongoni.
Ehe.
Ukifika Kolongoni pale kuna boma nyingine kando hivi inaitwa kwa Mwajedi. Panda huo mlima hapo panaitwa kwa Bulusaji. Hapo katika hiyo boma ya hapo home panaitwa kwa Begiri wa Chonga Wangula, ambapo sasa huyo ni mzee wangu mimi ambaye ndiye aliyemzaa baba, ambapo sasa mimi naitwa ni babu yangu mimi sasa.
Sasa huyo ni babu yako huyo. Ndo aliyemzaa Kajego.
Ndo aliyemzaa Kajego.
Sasa tulia sasa.
Ndio.
After mshafika hapo mkaishi vizuri na nini nini, babako akawa na homa sasa.
Eh, babangu hiyo siku aliyokufa hakuwa na homa.
Hiyo siku aliyokufa sasa. Aha.
Hiyo siku unajua kuna ile mtu kuanguka, kudondoka, hali ya kwamba hujui alidondoka vipi. Kwa sababu si mtu awe anaumwa ndo utajua awe anaumwa, lakini kudondoka tu. Ile kudondoka tukamwokota tukajua huyu
Yaani kudondoka alianguka. Najua sasa unajua mimi sasa viswahili vingine sielewi.
alianguka. Sawa bwana.
Wewe mwanzo kudondoka ni Kiswahili gani wewe?
Sasa ni sawa yani kile wagwa wagwa Sawa, kihomo yani.
Wagba. Hebu wagba, tueleze kihomu sasa kama wewe shakaladza wagba gonya.
Wagwa sawa. Haya. Iro kumtsalatsala rio kumwika fikimanya abe mtumia be andalamuka samba ndoza madzifa mmagira kitswani ili fumanyika landalamuka
Mkamwagia ndoo za maji.
ndoo za maji lakini hakuamka.
Lakini hakuamka. Nyinyi mlifikiri kama amefenti sasa.
Sasa tukafika kama amefenti, tukamgusa kila upande wowote, wale wazee ambao wanajua huyu mtu amekufa ama amefenti.
Amekufa ama amefenti.
Lakini sasa kule kwa sababu ilikuwa ni ile hakuna mambo ya haraka kwamba upeleke tayari mtu mochwari, ushapata.
Oh, ni home kule.
Ni home kule. Sasa mtu waga anawekwa kama ndani ya kama siku 3, yani kuna daktari anakuja pale anamtreat pale, alafu baada ya hapo awe anaweza kuwekwa kama ndani ya kama siku kama 4 azikwe. Hakuna mambo ya mochwari kule.
Oh, ilikuwa ni mbali na town.
Ilikuwa ni mbali na town. Sasa mochwari wanaweka Kilifi pale, lakini sasa ni mbali na town.
Oh, sasa katika alipoanguka akafa. Sasa ile gari ilikuwa hakuna gari.
Ilikuwa hakuna gari, mesabu ya gari, hakuna pesa.
Na hakuna pesa. Na hakuna mtu mwenye pesa. Na hicho kijiji kilikuwa hicho kijiji kiko mbali na barabara ya lami.
Hakuna mtu mwenye pesa. Hapana, main road Main road iko karibu kabisa na hapo ghetto, shapata.
Main road.
Kama nilivyoelezea, hiyo road bado inashika tena inaenda mpaka Kaloleni.
Oh, lakini wazee Oh, lakini wazee wakakuta huyu amekufa, haina haja tumpeleke mochari ya nini.
Sasa mimi nikashuhudia mpaka sasa.
Wewe ulikuwa uko hapo wewe?
Mimi niko hapo naangalia nikiwa na udogo wangu.
Sasa mzee ameshawekwa kwenye kitanda kile cha mwakisho.
Kile Kile cha mwakisho amewekwa pale, alafu
Amefinikwa, afinikirwa kamare.
Afunikirwa kamare ambapo namanya kamare mba andaka zipata bagurwaneti mba kulingana na kragiria maprakirisho una bagurwaneti unalazwa kwenye kitanda cha mwakisho.
Agoloswa kamare.
Amenyoroshwa yule mzee.
Amekufa kabisa.
Amekufa sasa.
Hata watu wanalia.
Watu wanalia na watu mji ushaanza kujaa. Mimi nikashangaa, hii historia ikanipata kidogo, basi mimi nami nilikuwa staraji kwa sababu mzee ndo huyo, alafu ndo hivyo naye pia amedisappear. Mpaka mimi kama kijana tayari basi leo hiyo situation venye ilienda. Mimi ningesema tayari basi nimemkosa.
Mkalala ni maiti.
Ni maiti.
Mkamka naye ni maiti.
Tukamka naye Ni maiti. Shapata. Baada ya kwamba ndo
Asubuhi sasa, kufika asubuhi, lakini pale mchana siko mmeshinda naye ni maiti. Majirani walianza kuja, si ndio?
Majirani walianza kuja kama kawaida, Kuramuka amba.
Kuja kuja kuomboleza, kuramuka amba. Mkalala naye usiku, madzacha ni marehemu.
Hivyo. Lakini daktari cha ajabu aje sasa, aje amtreat. Kwa daktari ilimalizika hizo siku na hakukuja daktari.
Ngoja ngoja kwanza, saa 4 mpaka usiku, saa 1 usiku daktari hakufika. Maana mlimuita, si ndio? Kulikuwa na mambo ya simu siku hiyo.
Hayo mambo ya siku basi si simu, unajua ni ile mtu mmoja ndo ana simu, kuna wengine basi Mashambani.
Oh, ni mashambani. Okay. Alafu ilipofika asubuhi daktari ndo akaja.
Daktari hakuja.
Hakuja. Mkashinda naye marehemu.
Tukashinda na yeye.
Amelala hajala?
Amelala.
Amelala kabisa.
Amelala kabisa.
Amefunikwa kila kitu, ni marehemu.
Amefunikwa huyu.
Ama vipi? Ilipofika jioni, ilipofika ikawaje?
Ilipofika Jioni navyo pia akalala, tukashinda.
Ngoja, ifika jioni bado amekufa.
Bado watu ndo ujue kuna harakati ya kuandaa watu mazishi.
Ngoja. Mimi nakuuliza tu kuhusu marehemu, bado amekufa.
Bado amekufa.
Si ndio? Siku ya pili hiyo. Si ndio? Sasa huku watu wakaandaa mazishi, Wakachimba kaburi.
Watu wanaandaa mazishi. Wachimba kaburi.
Hiyo siku nyingine akalala marehemu pia.
Akalala.
Akalala.
Akalala. Ndo Sasa amekufa.
Amekufa. Kufa. Alafu ndo siku ya tatu asubuhi amekufa bado, ndo daktari akaja sasa.
Akaja. Sasa ndo alipokuja, kisa kilikuwa hivi. Kwa sababu anasema huyu kama kumtreat tayari tena sikae tumweke kwa kaburi. Hasa ni ile kwamba ndio yenda kubebwa Ndio.
Oh, sasa ngoja, Aliketi siku ngapi marehemu? Siku 3 ama siku?
Alikaa siku 4. Kwa sababu, Alikaa siku 4.
Aliketi siku 4 marehemu. Okay.
Ambapo sasa sisi
Sasa babako alikuwa amekufa kwa siku 4.
4. Unapata? Sasa tushike siku ya 5 sasa ndo tumzike.
Sasa ngoja, wakati amekufa pale. Pole, lakini wakati amekuwa marehemu amekufa, alikuwa hakojoi, haendi choo?
Hapana, ona mitaa. Mtu ambaye amezima waga hakuna kitu chochote ambacho waga anafanya.
Sasa ndo swali langu nakuuliza tu, nataka Sasa tuseme alikuwa hapumui, si ndio?
Okay, ni sawa.
Roho yake haigongi, haendi choo.
Haigongi, Haendi choo.
Sasa amekufa, hafanyi chochote.
Hafanyi chochote. Huyo amekufa.
Sasa hakuli, Amekufa.
Hakuli. Amekufa.
Sasa umenielewa? Umeona jamaa? Sasa nataka tuende pale siku ya 4 sasa. Bado ni marehemu, achukuliwa, anapelekwa kazikwe.
Siku ya nne. Bado ni Akapelekwa kazikwe.
Sasa mmembeba kwenye kitanda.
Amebebwa kwenye kitanda kwa sababu kule ulikuwa watu wanatumia mkeka, ama ikizidi sana hata ni sanduku lipasuliwe tayari na zile paso kwa kama ni mkanju, kama ni mwembe nini, wanabwaga pale, wanakatakata nini, wanatengeneza tayari temporary sanduku wanamweka sawa. Lakini yule bwana harakati ya kwamba wanambeba kumpeleka huku na huku, alifanya kusneeze peke yake bro, kusneeze peke yake, watu wakamweka chini ba, kila mmoja kwanza akatapakaa.
Okay, ngoja nikuelezee. Ngoja nielezee story ili tumuelewe jamaa. Babake amekufa, yuko kwa kitanda cha mwakishu. Amefinikwa vizuri, ashafinikwa na mkeka, si ndio? Amefungwa vizuri vile vile marehemu anafungwa. Amebebwa, anapelekwa, anazikwa. Akachemua. Alipochimua, what happened?
Watu wakaweka chini kila kitu.
Alipochimua basi watu wakaeka chini, tena si kwamba ti walimweka chini polepole kwa kasi.
Wakakimbia. Ehe.
Ushapata ile kasi wakaeka, alafu kila mmoja akakimbia kivyake kwanza, wasikizia kwamba kwani kuna nini?
Akakimbia.
Ushapata. Unajua hiyo mpaka hiyo bado itabaki ni historia ambayo sitaisahau. Ushapata.
Ehe.
Akasneeze. Sasa ile kuweka ndo akajua kwamba huyu sasa amesneeze.
Eh. Eh.
Next ni nini?
Ehe.
Akaanza kuondoa, akaanza kana kwamba bado anapinda yani, kwa sababu wamemfunga bado anapinda. Sasa ile kupinda ndo akabidi wakamfungua kwa wale waliotambua, kwa sababu wanaambiwa huyu hata hivi leo
Mhm.
ndio maana akaitwa Kajego, yafanya vitu vya maajabu, akafufuka.
Nataka kujua jamaa alipomwona anachemua wakamweka chini kwa mbio mbio, wakakimbia.
Wakamweka chini, wakakimbia.
Lakini kuna wale wazee walikuwa wanasimama kando wakaangalia kitu gani kitaendelea, wakaona mtu sasa anafanya fanya hivi, wakakuta huyu jamaa yuko hai nini, wakaenda mbio wakafungua.
Wanajinini, huyu jamaa yuko hai nini? Wakaenda mbio wakafungua.
Walipofungua, ehe,
Walipofungua basi waka nini, akakaa kana kwamba yani hakuwa katika ulimwengu huu, maana chenye anakuelezea kuuliza, kwani huku nilikuwa niko wapi?
oh, alipofufuka akaketi kwanza, akauliza jamani, kitu gani kinaendelea?
Akakaa, ni kitu gani kinaendelea tena, kwa sauti ya mbali, na uji ukatengenezwa haraka upesi, ili akapate kukula, kwa sababu kama ndani ya wiki moja hata hakupewa uji kwanza, alipewa maji kwanza moto, ili ile tumbo ifunguke na apate chakula ale.
Eh, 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 eh. Alafu
Alafu baada ya hapo ndipo akaeleza basi mimi ni kana kwamba nilikuwa nimeisha yani, maana sielewi nilikuwa ni, yani sisikii chochote yani.
sasa ngoja katika ile story yake alipofufuka alisema wakati yuko huko alikuwa katika alikuwa yuko wapi, ama hakueleza, ama alikuwa hajui, ama alikuwa yuona giza, ama alikuwa yuona nini kule aliko.
Unajua siri ya mauti, anayejua mauti aliyekufa. Yeye mwenyewe ni kana kwamba alijua siri fulani baada ya kufa na kufufuka.
Sasa ngoja nikueleze kitu. Ngoja. Okay, alipokufa, alipofufuka sasa. Watu wakaanza kumuuliza maswali, akajibu vipi?
Watu wengi walijaribu kutaka kumuuliza maswali, lakini hakutaka kujibu yale maswali, bali alionyesha kwa vitendo, kwa sababu vitu ambavyo alikuwa havitengenezi, yeye alikuwa anaanza kutengeneza vitu.
Ngoja, after hiyo day one alipofufuka alipewa chakula, si ndio? Kupewa chakula na nini, siku ya pili akaanza akafanya nini yani?
Unajua kitu ambacho kipo baada ya kufufuka, unajua mtu aga hakai na kule kuchangamka.
Oh, kwanza kabla ametoka ugonjwani yani.
Kama ametoka kwenye ugonjwa, yani bado anaangalia situation vipi watu wakoje, na ile kuzubaa kwingi ushapata.
Oh. Alikuwa bado ya zuba zuba.
Bado ile bado kana kwamba hayuko yani mpaka sasa ile bado ile ndo tuna basi yuko sawa huyu.
Kambe alikuwa bado hayuko huku.
Akawa anaenda mpaka anaenda anazungumza sasa ndo akaweza kumuuliza maswali, akasema basi kama nivyo basi mimi nilikuwa nimekufa, sababu venye nilikuwa naona basi ni tofauti, kwa sababu wenye walikuwa wananizunguka mimi na kwenye akili yangu ni kana kwamba walikuwa wamenifunika tayari. Lakini kumbe bado ilikuwa kwenye harakati, sasa ndo anapelekwa yeye, na kwenye akili yake anasema mimi basi nilikuwa ndo naona nafunikwa, nimefunikwa, watu wameweka mashepe juu na wameenda.
Cheki, yuko wapi babako sasa?
Yuko
Yuko hapa Malindi?
sahihi yuko hapa Malindi, niko naye mpaka jana, hata nilikuwa naye tukabonga mawili matatu.
Ngoja mimi nitatafuta ngange kitukusa chende ama vipi? Tumshtue Buda hapa, wewe umlete Buda hapo kama atakubali ama vipi? Ili jamaa wamuone fresh, alafu tumoji mbili tatu, alafu tuone vile itakuwa ama vipi?
Okay, sawa. Yeye ndo anaweza kuelezea sana zaidi historia yake jinsi alivyokuwa, kwa sababu unajua pengine mimi macho yangu yaliona, ndio maana naweza kuelezea kitendo mpaka yeye mwenyewe akifika hapa pengine ataelezea sana zaidi alikuwa na feel nini na nini kili happen, sababu time na yeye basi vitu ambavyo anatengeneza yeye ni vitu ambavyo ni vikubwa kiasi cha kwamba mpaka mimi mwenyewe siamini.
Vile alikuwa yuko wapi? Basi. Oya, asante sana. Oh, na hizi ndo risto zetu za true story zetu za ghetto ama vipi?
Yeah.
Karibu sana, mimi ndo Mita Kisauni na wewe mwanangu unaitwa Saloboy.
Saloboy ke Salimu bwana.
Kumbuka pia ni msanii ama vipi? Saloboy lakini jina lake haswa aitwa Salim ama vipi? Pia ni fundi.
Salimu. Yeah, Masonry.
Yeye ni masonry, yeye ajenga, achimba mashimo, afanya kila aina ya kazi yani huyu jamaa.
Yeah. Hasela.
Angalia sasa, cheki utafanya nini?
Naam.
Wapatie jamaa namba zako za simu ili mtu akitaka fundi wa kujenga nini nini nini.
Okay, sawa. Mimi hapo pengine kuna wengi watanifollow kupitia kwa mitaa.
Na ningependa kwamba niachie namba zangu za simu pale kwa wanangu ambao pengine watataka kunitafuta na tafakari sana za salon. 0706 15 hapo 68 alafu 17. 0706 15 68 alafu 17 hapo mwisho. So hapo ukinifollow up man, tutabonga sana kwenye phone ambapo ni mtandao wangu wa mikononi, na naamini kwamba tutajuza mambo mengi. Mtamuona mzee karibuni, ijapo ana mambo mengi, lakini nitajaribu kuzungumza naye ili mkapate kumsikia, kwani huyo mzee ni wa namna gani afa afufuke.
Ah, poa, umeona amepata namba, amekupatia namba zake za simu.
Yeah.
Wewe ukitaka fundi wewe pia huyu jamaa utamshtua. Oh, one love mwanangu, ah. Karibu katika hizi risto zetu za ghetto, true story zetu hizi mwanangu. One love, one love, one love. Oh, nitakuletea paka waizi hapa, nitakuletea mabichi boy, nitakuletea malaya, nitakuletea mapasta. Wewe hata usijali, wewe usijue mambo yangu wewe mambo.